Swala la kwanza, ana msichana ataka kumuoa, lakini mamake au babake amwambia ukimuoa mimi siradhi fi dunia wala akhira. Itakuja suala hapa, suala tuyafanye mawili, yeye ataka kuoa na sistake ataka kuolewa, manake sharti tumjibu na mwanamke na yeye sawa. Mwanamke naye ataka kuolewa, babake na fulani, babake amwambie mimi ukiolewa na huyo siradhi fi dunia wala akhira. Sawa, sharti tuendani huku na huku. Je, na yeye akaoa atakosa hizo radhi? Tutauliza suala, haradhi kwa lipi? Sababu ya yeye kusema mimi si radhi. Mwanzo tuijue ile sababu, tusihukumu tu. Pengine ile sababu ya mimi si radhi ni kweli hafai kuoleka au hafai kukuoa. Yeye amwambia mzazi amwambia binti yake si radhi uolewe na fulani. Sasa kwa nini utaolewa yeye na yeye naye ameolewa? Tuko huyo mume aliyekuwa kukuposa na yeye na mume pia amemposa. Ana haki mzazi, hana haki? Tuko. Lakini si radhi sitaki tu, si jamaa yetu, si kabila letu, si ukoo wetu, si dasturi zetu, si nini zetu. Basi hilo tu. Dini si dini yako, dini. Au shishi anayo dini, anayo. Jingine basi tu mimi sitaki. Kwa nini utaki? Basi tu uolewao wewe yeye, lakini akiolewa yeye ndo tumeolewa sisi. Na wewe mwenyewe binti haoni asikii ila yeye. Kwa hiyo hiyo radhi yako mzee, samahani, bakia nayo wewe. Tuko hapa. Ila na watoto nao tuweni makini. Haya baba, wewe hutaki kuolewa, mimi niolewe na huyu, wataka niolewe na upi? Kwa hiyo tusiwe na haraka. Saa ingine utakuta mimi namtaka, sio sisikii ni yeye tu, siku ya pili amekubwagana chini, wazazi huna na mume huna, yako hayo hakuna. Ng'ang'ania, mimi sio kama siolewi na yeye, afadhali kufa. Afadhali wa kuoa kwa kufa. Ndio kule kikoani lala siku moja tu waulize walokufa. Kufa ni afadhali? Unena tu. Mimi sitoweza maisha bila yeye. Ngoja akikuoa akifa utakwenda kuzikwa na yeye? Maana kuna watu utasikia, mimi maisha gani sasa taishi bila yeye? Yeye ndo alikuwa kila kitu. Hamwandame. Bale kaburini wewe itose. Ambaye mtanifunika pamoja uangalie. Unena tu. Si wala hakuna tena maisha bila yeye, ushapanga mwingine. Wazazi tuweni makini. Mimi nasema ikiwa wewe hutaki mtoto wako aolewe au aowe asokuwa cousin, sawa ni first, second, third, fourth, basi hakikisha mtoto wako haoni ila cousin. Wewe mtoto wako asubuhi hutoka na tukutuku akapanda fahali huku fahali huku, yeye katikati. Kisha wewe ampangia mwingine, huyu humpiga kwa mistari na huyu akampiga kwa mistari, hushindana. Kisha wewe wampangia mwingine, yeye huku anao ambao kwamba yuwafanya nini? Huwa balance, ni mtukue upi ni mchague upi. Wewe humpangia mwingine, yeye mwenyewe huku hubalance. Huyu lakini kwa maneno yake ana maneno tamu, lakini huyu naye kwa zitendo ana zitendo tamu, maana kila kiketu mtumia credit. Huyu alopangiwa na baba hatumii hata salamu aleikum. Kweli huyu kijana atakuwa ni mwenye kuwa yeye atavutikiwa na wamzazi, atavutikiwa na hawa aliowatest. Ingawa Waarabu kwambia kullu khatib kadhib. Unajua samaki ukiwa kwa maini utambadilishia kila aina ya chambo, lakini akipanda pale yua akilawa akapeka mdomo kwenye kamba utampiga kipa. Hey, mwate utakushikia mwingine. Wewe ukinibadilishia. Hakuna samaki apewa chambo baada ya kuvuliwa.
Pale ni urongo, hawezi kudhihiri kwa ukweli. Lakini kihukumu ya shariiyin, hukumu ya kisharia, mzazi ana haki ya kukataa piro, yani moja kwa moja bila mubariri yoyote kwamba sitaki mtoto wangu aolewe. La, hana. Hana. Kwa sababu litakiwalo wazazi ni kuwaozesha. Usikatae bila ya mubarrir. Mlee ule mtoto kwa kiasi. Mzazi ukimwambia mwanangu sikatai, lakini sipendelei, akwambia madamu hupendelei na mimi sipendelei. Lakini unapomwona mtoto amekwambia mama hakuoi wewe, hunioa mimi, nene sina mwana, ni wewe hukuwa mama. Hangekujibu ule mtoto majibu kama hayo kama ulikuwa umemlea malezi ya kuweza kukwambia mama, my choice it's your choice. Sijui nimenena sawa, maana limenitoka tu. Tuko. Kwa hiyo saa ingine usimlaumu kijana lile jibu analokupa, jilaumu wewe. Ilikuwaje mpaka ule mtoto aweze kukujibu vile? Kwa nini wewe hukuweza kumjibu mzazi wako? Alijua mbinu ya kuishi na wewe, wewe umeshindwa mbinu ya kuishi na yeye. Tuko jamanini? Wale walonena wakanena mkosa si mwana kwa yatendao, bali ni wazazi na malezi yao, hawakukosea. Hatuwapi wale watoto 100% kuambia fanyeni namna hiyo madamu wazazi wamekosea, lakini la, twawaambia wazazi kuweni makini wakati wa kuwakatalia watoto. Ni afadhali umuozeshe amtakaye kuliko ende na ajiozeshe yeye atakaye. Wajua utakuwa umeshindwa mara ngapi? Mara ya kwanza ni kwamba yeye hataki mara ya kwanza ni kwamba yeye anamtaka yeye, wewe humtaki. Mara pili wewe hukumuozesha, amejiozesha yeye. Ni afadhali liwe moya tu. Kumuozesha umemuozesha wewe, lakini ingawa kumchagua amejichagulia, mwambie mwanangu, nilitamani lakini pengine inshallah iwe hili chaguo lako litakuwa zuri. Mungu awape maisha mazuri, Mungu awape, lakini pakiwa pakubalika, haya mambo ya kabila, haya mambo nini, tukiweza kuyafungia mato saa ingine katika kuozeshana, tuyafungie mato katika kuyarahisisha kuhusiana. Maana leo watoto tumewawata ma university utangamana hisin bisi tutu kwa ufu, atiwekisha hapa umweshe, sisi hatuolewi na watu wengine. Mbona kama huole kwa kuolewa tu kwa boyfriend na girlfriend, huwa kwa watu wengine? Tuweni wa kweli jamanini. Kwa ndoa hakuna, kwa boyfriend na girlfriend watele. Wale wenye zikwazo utakuta mabanati yao wako ma university, ma college, sijui na nani, hufuatana na hao hao wasowataka kina alhumhum. Lakini kwenye kuoa hawawataki. Mkenda baadaye kisha mkaozeshana kinguvu, huyu ameolewa na huyu lakini yeye ana girlfriend wake wa kutoka Kirinyaga, na huyu ameolewa na huyu na yeye ana boyfriend wake wa kutoka Mathare. Ngoma draw. Hatari. Haya ndio hali iliyo jamanini. Mimi naishi hii ni field. Tena mtu kijana wa Kiislamu asijale kwamba si ametaka yeye mwenyewe. Ha, wewe umeolewa imekuwa hii ametaka mwenyewe, simtaki mimi. Ameniozesha kinguvu lakini mimi nimpendaye ni fulani. Na huyu kwambia na mimi simtaki, nimpendaye ni fulani. Sasa tufanye jamani, tufanye ni vipi? Huyu ameoa bodi lakini moyo mwingine. Yaani wewe kama umeletewa gari Mercedes lakini bodi la Mercedes, engine ha? Tukutuku. Ngayo Toyota zizawali engine ya tukutuku waswa. Haya jamani, haya yako. Na kuna wazazi wallahi watakwenda chomwa kwa kuwanyanyasa watoto wao katika tegemeo hili. Ayaye sitaki, ayaye sitaki, ayaye sitaki. Utaka nani wewe? Hatuwezi kumwambia mtaka yeye, lakini kwa nini hutaki?
Wajua watani, niwaambia kitu kimoja mkielewe vizuri. Hakuna mwayo maana hakuna kwamba hakipatikani kitu ambacho waweza kutawakkal 100% kama ndoa. Ndio kitu pekee. Sema simjui mwanzo simjui mwisho. Hoyo mwingine ulimuiwa hii. Manake ndoa haifai kujaribiana. Ndoa haifai. Kama ilikuwa ndoa mwanzo testi siku mbili tatu ingekuwa raha, lakini la, tia mkono. Wazee wetu wote, kuna wazee wetu, kuna baadhi ya wazee hapa mke amemuiwa siku ile kuingia ndani, kweli si kweli? Wengine wakaenda wakakuta tena mke umwambia, uzungumza na mke, hey, umwangalia nani wewe? Hao kuangalia wewe, lakini mwanamke uangalia huku. Fanya hiye huozeshwa, yani mke kijana uambiwa tu wewe tunkuposea mke wa mtoto wa ami yako amo fulani na harusi kesho. Ha nini kwani unataka kwenda kutiwa hina? Nenda kwa kinyozi mara moja ukanyolewe basi. Khalas, na kweli harusi. Naam. Na kijana akisalimu amri na akatii na wakazaa na wakayuku. Leo tumekuwa tuna lugha unena ni arrange, sijui arrange marriage na nyingine yaitaje love marriage. Sasa tofauti ya arrange marriage na love marriage ni ipi? Love marriage yani wamependana mwanzo. Arrange marriage imetauliwa na wazazi. Ya khair. Subhanallah. Ndoa ni kitu peke yake chatakiwa tutawakkal ala Allah. Wallahi kuna watu wamependana wakapendana wakapendana, siku ya kuoana ndio zita zilizuka. Siku ya kuoana ndio zita, na wapendana miaka 5 na hawakujaliwa hata siku moja kukoseana au. Si maana hakukoseana, lakini hawakuliona ni kosa. Kwa hiyo haiwezi mtu kutokoseana, lakini yaweza mtu kutolitukua kwamba hili ni wakati mkiwa mumeposana hufanyiana makosa sana, lakini shetani huwafanyia taghadhi, mkafunga macho mkaona kwamba binadamu hakuna binadamu aso kosea. Lakini mkioana ndio na kusudi imenifanyia. Ha, alikwambia amefanya kusudi ni nani? Shetani. Sasa kwa hiyo shetani hataki kuona watu wamo ndani ya ndoa. Mko nyinyi si mmeposana? Ya miaka 6 7, endeleani tu. Bado. Kisha wakaya na lugha ya nini kununua ng'ombe ikiwa maziwa pata bure, sokuwa na adabu. Yeo kuna vijana wameposana miaka 5, yani mtu uposana enda university mpaka he. Kweli hawa wataketi wakifundishana a'udhubillahi minashaitani rajim, wakipigana simu wafundishana Qurani kweli? Kama hatuambiana maneno machafu. Waozesheni, mwambie yule binti, hey, sikiza, huyu hata mistari hata I love you hana ruhusa kutuma mpaka tume mahari. Naam, mke ana haki akiolewa na mume kukataa kukubali jambo lolote bila baada ya kufanya nini? Kupokea. Basi sallallahu I love you, usikwambie, usiniambie. Wataka kuniambia I love you, lipa. I love you bure. You have to pay, au sio? I love you, lipia hiyo I love you. Sasa mume anapokatazwa na mzazi usiowe, tutaangalia ile sababu. Mke anapokataliwa asiolewe, tutaangalia ile. Si kila siradhi ni siradhi, nyingine ni maradhi. Wewe mwanzo umwambia mtoto wako mimi si radhi fi dunia wal akhirah, wewe mwenyewe unayo hiyo radhi? Si mpaka uwe na radhi ya Mungu. Waarabu kwambia faqidu shay'i la yuti, asonacho hatoi. Mwanzo wewe mwenyewe kuwa nacho. Tuko shati wewe mwenyewe ile radhi unayo. Wewe mwenyewe radhi ya Mungu huna, utamwambia mtu si radhi mwanangu.
Ukiomoa hoyo, si radhi ukiolewa na hoyo. La, wewe mue yule mtoto akuwe makuzi ya kujua kwamba kuna radhi za wazee, hatofanya, hatoposa, hatochumbia bila ya idhini yako. Kwa hiyo pande zote mbili, pande ya mume, pande ya mke. Mke ataka kuolewa, na hapa ndo huwadhulumu sana sisi. Mume ataka kuoa, humdhulumu sana. Tusahilisheni jamani, na hasa sasa limekuwa janga la korona hili, hakuruhusiwi watu zaidi ya 70, si haba, alhamdulillah, kupunguzia sisi gharama. Hakuna atakaye kulaumu mbele, nilikuwa nataka kufanya harusi mwanangu kubwa sana, nilikuwa nataka kufanyia harusi maholi yote yawe na harusi siku moja, lakini mambo ni haya, alhamdulillah. Lakini kuna watu bado huzizengea gharama tu. Jamanini, tumekuwa huzengea gharama, watu hupokea mahari holi, watu hupokea mahari, yani kupokea mahari ni holi. Au fikiria wewe kupamba tapamba, si wewe utakwenda kupambana kwenye uwanja wa mpira jamanini. Na wengine hati ni watu hudai wao ni nyumba ya elimu au ni nyumba sijui wamehusiana na mtume sijui mambo gani haya jamanini? Twenda wapi sisi? Utakuta familia hiyo hiyo ipokea mahari holini, kuna wagonjwa miskini watamani kwenda kutibiwa hawaangaliwi. Kuna sijui watu hawana hata renti za nyumba hawasaidiwi. Kuna watu wana madeni hawafunguliwi, hawalipiwi madeni. Kuna vijana katika familia hiyo hawana kazi, hawapewi mtaji. Hao wanao wakimaliza baada ya siku mbili tatu, mashikio meupe kama ya popo, hata ringi za silva hawana. Fa aina tadhhabun? Haswa katika harusi tumetakwa haswa kila jambo tulifanye very easy, very simple. Hakuna, angalia Mtume sallam, watoto wake wawili waliolewa na multi billionaire Saidina Uthman, lakini mahari yake ilikuwa ndo madogo zaidi. Saidina Uthman alikuwa ni multi billionaire kwa lugha ya kisasa. Yaani Mtume angeweza hapo sasa vunja juu. Kwanza binti ya Mtume, kuna haja hapo kuuliza astahiki astahiki? Lakini la takuonesha kwamba mtoto wangu yupi mtoto quality zaidi ya quality ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu tajiri Saidina Uthman wakati wake ndio multi, yani kiwa wewe wajua tajiri, sio matajiri wa kwetu uicha KRA. Kuna matajiri ukopesha serikali baba wako Ahmad, hakuna? Kuna matajiri ukopesha serikali, sio hawa matajiri wetu hucha serikali, hao hukopesha serikali, huacha wao. Ha? Si wayui maina. Basi mfano wake ni Saidina Uthman. Yani Saidina Uthman serikali ya Mtume alikisponsor kwa kila kitu, mpaka Mtume akasema ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'da al-yawm. Saidina Uthman hakuna litakalo kumdhuru tena hivi alivyofanya mambo namna hii, lakini mahari alikuwa madogo. Kwa hiyo kila tukiweza kusahilisha. Leo umepata bahati, si haba amekuwepo kwa sitaki, angojea. Nilitoa hapa kiswa. Msichana alikaa kila ajaye baba hataki, kila ajaye baba hataki, mpaka ule msichana akapata hata taka. Akapata hata taka. Pelekwa hospitali kwa ajili ya nini? Miskini atamani kuolewa baba, lakini kikwazo. Moyo kawamuuma, akamwambia baba, baba mimi si wa kuishi tena, lakini nina dua nitaka niombe, naomba useme amin. Baba akamwambia amina mwanangu, omba. Akamwambia ya Rabbi, nakuomba kama babangu alivyonikosesha mimi mume, na wewe mkoseshe pepo. Ule kijana akafa. Usiteke, usiteke. Hichi ni kisa waqii. Ya Rabbi, kama babangu alivyonikosesha mimi mume duniani, na kuomba na wewe mkoseshe pepo akhira. Ule kijana akafa. Baba hulia, mwanangu sikutaka. Ukutaka, ulitaka sana. Wekia, mwambie mwanao kwa lugha nzuri, mwanangu, mimi si ampenda huyu, lakini wajua mtu, wajua mwana mume aweza kawa si kweli si mtu, lakini akioa akafanya nini?
Na kuna mume ukamtoa kwenye mimbari, akioa likabadilika. Wewe lako wewe ni kufanya nini? Ma alaika illa balagh, ni kumpa instruction tu. Hivi hivi mimi si mbona hajanitua? Lakini ukiona utatawakal, bismillah, tutakuombea kheri na baraka. Lakini ule ulimuona wewe ni mzuri, ndo keshole mwanao kwambia mama mmeyuta, si mume, si mume kupata, si mume kukosa. Kwa hiyo hizi radhi jamani, tuwe ni makini. Naam.